Na ushindi, yani nafurahi kwa naipenda timu yangu, naiona inavyocheza pale, wanachezea kidude, yani wanacheza vizuri Yanga kiukweli, ila mimi niko upande mwingine, ila nazungumza ukweli. Mi ni mpenzi wa Simba, naipenda sana Simba, ipo ndani kindakindaki, ila kwenye ukweli lazima useme Yanga wako vizuri, wamejipanga pale katikati, unaona mpira wanavyocheza. Kiukweli namwona Yanga ananikera fulani, naona kama anakuja vizuri hivi, ila hanishindi bado.
Kwa hiyo wao wanasema wao na nyie lini?
Bado. Sikiza nikwambie kitu kimoja, hawa wana tarehe 11, ila hawa wanakujaga yani mwanzo wanakuwa na nguvu sana, kasi sana, yani wanakuja wanaamuka, ila mwishoni wanakuja. Wasubirie tu, timu inajipanga, then itakaa vizuri, mchezo utachezwa kidude uwanjani, sio kuongea sana.
Kwa hiyo ubingwa sasa hivi uko wazi bado.
Bingwa uko wazi, uko wazi ubingwa, sema wenyewe ni wanakujaga hivyo moto, mwishoni wakishaenda kule chali.
Septemba 25 ni yeye wa Oktoba 30. Kafa mtu leo. Nilikwambia nimempiga magumi mawili katoka manundu 10,000. Leo Azam sijawahi kumfunga hapa katika miaka 4. Leo nimevunja rekodi. Kwa maana yake Yanga ndio inaingia katika rekodi katika nchi hii. Zimefunga timu zote duniani katika nchi hii. Hakuna Simba, hakuna Azam, hakuna nani. Kwa Yanga ameshinda mechi ya 9, Azam mechi ya 8. Ni nani? Simba amekufa. Ni nani? Juzi umeona hapa Simba hapa. Muda wote wanaomba Mungu. Muda wote wanaomba Mungu. Wachukua salimia na misuli. Kwa sababu timu yao mbovu. Haipiga hata penalti 6. Yaani pasi 6 hawezi kupiga Simba hii. Sasa unasema nilisema Simba hii kwa ni vitoto vya Coca-Cola. Simba hii sio vitoto vya Coca-Cola. Simba hii ni watoto wa Mitashumta na Umiseta. Vile sio Coca-Cola. Coca-Cola ni wakubwa kuliko hao. Ninasema Simba hii, Yanga hii inapiga pasi kwa kubembeleza.